Na Mwenyezi Mungu alipokuwa mahirun na hodari katika usimuliaji wa visa, akatuambia ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulla shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kwamba sio hadithi ambazo zimetungwa, ametoka mtu akasimulia au Allah akaona kwa kuipamba Qur'ani basi kuweka ndani yake visa. La, Mwenyezi Mungu anasema ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi laqad kana fi qasasihim ibra. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema imekuwa katika visa vyao kuna mazingatio. Sasa hayo mazingatio ndio ambayo tunayatafuta, na ndio maana Allah akamwambia mtume wake, waambie sahaba, waambie umma, waambie watu wako, waqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimuliane habari zilizopita, visa vilivyopita. Huenda kuna fikra, huenda kuna mazingatio, huenda kuna jambo likapita katika akili ya mtu, na huenda jambo hilo likaenda kubadilisha maisha ya mtu. Na ndiyo maana kwa kuisoma Qur'ani na kwa kuizingatia Qur'ani, bali kuitumikia Qur'ani, basi tufunzane yale yaliyomo ndani ya kitabu hichi. Kuna mambo mengi sana, lakini pati kubwa ya Qur'ani Mwenyezi Mungu katuelezea visa mbalimbali, vingine amevileta kama mifano, vingine visa ambavyo waqiiyan haqiqiyan ala wajhi al-ardi, visa vilivyotokea kweli katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu ala kulli hal ametuletea ili tupate tafakkur na tuweze kutadabbur mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani, la taqra'uhu kiraman, usisome tu unaipita moja kwa moja. Fakhudh min ayatiha ibratan wa tafkiran, chukua katika aya zake ibra, tadhkir, iweze kukubadilishia na wewe mfumo wa maisha unaoishi, kwa sababu Qur'ani ndio katiba ya waumini. Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih, wale ambao tumewaletea kitabu wakawa wanakisoma kitabu hicho, ukweli wa kukisoma, hawa ndio wenye imani na kitabu hichi. Waman kafara, na yule mtu atakayekufuru kitabu hicho, basi kwa Mwenyezi Mungu atakuwa kala hasara kubwa kweli kweli, atakuwa kala hasara kweli kweli. Kwa hiyo lazima tuyazingatie haya ambayo Allah katuletea kwayo katika Qur'an. Kabla ya kutengana mimi na nyinyi, tulisimulia habari ya Nabii Adam kutokea kabla hata huu ulimwengu haukuumbwa, na tukaona mambo mengi katika kipindi kile cha kuzungumzia habari za kabla ya ulimwengu kuumbwa, na tukataja shay'an fa shay'an vile vitu ambavyo bada Allahu an yakhluqahu, Mwenyezi Mungu alivyoanza kuviumba, na tukaeleza mpaka maumbile ya Nabii Adam namna gani yalifanywa. Na baada ya hapo tukafikia hadi Nabiyullahi Adam alayhi salatu wa azka salam anapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakae mahala ambapo yeye Allah anaparidhia. Na hapo ndiko ambapo Mungu kamfundisha kila kitu Nabii Adam. Bali kuna tukio adhim, tukio la malaika kumsujudia Nabii Adam. Ulama wanasema ma kana hadhihi au ma kanat hadhihi sijdatu ibada au ubudiyya, bal inma kanat sijdatu tahiyya. Haikuwa hii sijda ni sijda ya ibada kwamba labda wanamwabudia Nabii Adam, bali hii ilikuwa ni sijda ya tahiyya. Nayo hiyo utaipata katika suratu Yusuf. Njoo uisome suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza habari ya babake Nabiyullah Yusuf pamoja na ndugu zake Nabiyullah Yusuf walivyo wakimporomokea Yusuf kipindi kile ambacho walikwenda katika ardhi ya Masri na Nabii Yusuf akawapokea. Sikiliza hii aya Mwenyezi Mungu anaisema: falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi. Anasema walipoingia kwa Yusuf, awa ilayhi abawayhi, akawaichukua wazazi wake wawili. Waqala dukhulu misra Insha Allahu aminin. Akawaambia ingieni katika ardhi ya Misri kwa matakwa ya Allah, nyinyi muna amani. Wa rafa'a abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada, akawainua wazee wake akaweka katika kile kiti chake ambacho Yusuf kakabidhiwa na yeye kama ni mfalme kwa wakati ule. Anasema walipokuwa wamekabidhiwa kiti kile wazee wale na Yusuf, wakharru, basi wazee wakaporomoka pamoja na watoto wote ambao ni kaka zake Nabii Yusuf, wakharru lahu sujada, wakamporomokea wakimsujudia. Waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Yusuf akamwambia babake, baba, hii ni ile tafsiri ya ndoto yangu niliyokuwa nimeiota hapo kabla. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Mwenyezi Mungu kaijalia kuwa ni ya kweli ile ndoto. Waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Hapa tena naelezea Yusuf kwamba Mungu kanifanyia wema mimi, amenitoa gerezani, ameniondoshea mimi uadui baina yangu mimi na ndugu zangu. Ni sheitani tu ambaye katuingiza katika ule uadui. Ala kulli hal, kwa inna rabbi latifun lima yasha, Mwenyezi Mungu ni mpole katika mambo anayofanya. Innahu huwal alimul hakim. Kwa hiyo ile sijida ma kanat sijdatun ubudiyya bal innama kana sijdatu tahiyya, haikuwa ni sijida ya ibada, ilikuwa ni sijida ya tahiyya. Mwenye haki ya kusujudiwa kama sijida ubudiyya ni Mwenyezi Mungu tu peke yake, ndio mwenye haki ya kusujudiwa sijida ya ibada. Lakini na hapo ikafungwa sijida, na Mtume akaambiwa, kama tungelikwambia wewe Muhammad umwamuru mtu mwingine kumsujudia mtu mwingine, tungelikuamuru Muhammad umwambie mwanamke amsujudie mke wake. Ndio maana mwenye Mtume anasema vipi? Lau kuntu amiran li ahadin, manake walikuja watu wakamwambia Rasulullah, kwa karam uliopewa na Allah na mambo adhama Mungu aliokujaza nayo, kwa nini sisi sahaba zako tusikusujudie? Kwa nini tusikuporomokee Rasulullah tukakusujudia sisi? Hiyo ni heshima, hatukuabudii bali ni heshima kwetu kwako. Mtume akasema, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahadan la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha bi'idhami min haqqiha walau sa'alaha wa hiya ala katabi dhahrin. Lau Mungu angeliniamuru mimi kumwambia mtu mwingine amsujudie mtu mwingine, ningelimwamuru mwanamke amsujudie mwanamme kwa sababu ya haki nyingi alizokuwa nazo mume kwa mke wake. Hata atakuja mume atamwona mkewe yupo katika kazi au yuko katika kibao, labda anapika na kadhalika na kadhalika, katika shughuli za wanawake pale nyumbani, akamwambia mke wangu ninakuhitaji, basi yule mwanamke akaitikia. Kuitikia haki ya mume wake ni bora zaidi kuliko kuendelea na zile shughuli zake. Sasa Mtume anasema haikuwa haki ya nyinyi kunisujudia mimi. Kama ningelipewa amri hii, basi ningelimwamuru mwanamke amsujudie mwanamume. Na mambo haya yapo mpaka leo, ni ajabu. Utakuta watu wanakwenda kwenye mapango huko wanasujudia mashaitani, wanasujudia mazimwi, majini, ala kulli hali watu wana mambo ya ajabu. Nakumbuka tulipokuwa Madina, wapo watu katika ile kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaporomoka, wanasujudu pale. Utashangaa askari wale wanawaambia haifai hii, unafanya nini? Usisujudu kumsujudia Mtume hapa, ondoka haraka. Yani mtu anaporomoka anasujudu pale na maombi mengi kweli kweli. Subhanallah, utakuta mambo ya ajabu watu wanafanya pale, sijui wameona kitu gani pale. Ukipita wewe, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, pale kubwa msiinue tu sauti zenu, piteni, oneni, salimieni makaburi ya kaburi la Mtume, kaburi la Abu Bakr as-Siddiq, kaburi la Umar ibn Khattab, kisha basi ondoka. Lakini utakuta watu wanatadharaa pale, wananyenyekea pale. Kuna watu yaabuduna Allah fi, wanaabudia, wanamtumia. Ala kulli hali, haya mambo hayako.
Uislamu hukutufunza haya. Uislamu umetufunza sisi kumwabudia Mwenyezi Mungu bimufradihi, peke yake. Haikutakiwa ibada za kuabudia mashaka mengine. Nabii Yusuf alikuwa akiwaambia vipi watu wa gerezani? Alikuwa anawaambia haya maneno: aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar, hivi miungu mnayohitilafiana ni bora au Mola wenu mmoja? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan inil hukmu illa lillahi amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Miungu yenu hiyo, mara Hubal, mara Yahudha, mara sijui Nasra, mara kuna ala kulli hal arbabun mutafarriquna khairun am illahu alwahidul qahhar. Hii miungu mnaokhtilafiana kwenu ni bora au Mola mmoja tu mweza na mteza nguvu? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum, hakuna kile mnachokiabudia ila ni majina tu ambayo mmeapa nyinyi na baba zenu wa kabla. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna ushahidi wowote kwamba haya ni miungu. Inil hukmu illa lillah, hukmu hasaiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amara alla ta'budu illa iyya, kaamuru Mwenyezi Mungu hakuna kuabudiwa mwingine zaidi ya yeye. Dhalika ad-dinu qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa imesimama. Subhanallah. Nabii Ibrahim anawaambia watu wake, ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun, nini hichi ambacho mnakiona nyinyi mnakiabudia? Qalu wajadna abaana laha abidin, anasema wakamwambia kwamba sisi tumewakuta baba zetu wanaabudia. Qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, nyinyi na baba zenu nyote mlikuwa mmepotea. Qalu ajitana bilhaqqi am anta minal la'ibin, umetujia na haki yoyote kutuonyesha ukweli au unatufanyia shere tu wewe? Kuwa pamoja na wenye kusujudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza Ibilisi, malaka alla tasjuda idh amartuka, kwa nini usisujudu wakati mimi nimeshatoa amri? Kwa nini usisujudu? Qala, akasema katika suratul A'raf, Mwenyezi Mungu anasema qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Akasema vipi Mwenyezi Mungu? Qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin, kwa nini usiwe pamoja na wenye kusujudu? Qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, akamwambia Mungu kwamba mimi sisujudii kiumbe ambaye umemuumba kwa udongo uliyevunda wenye kutoa sauti. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, Mungu akamwambia toka hapa, wewe ni mlaanifu kutoka sasa, toka mbele yangu, wewe ni mlaanifu. Katika aya nyingine, qala fahbit minha fa innaka rajim qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Mungu anamwambia ondoka, kuanzia leo nimekutoa kwenye rehema zangu, ondoka mbele yangu Ibilisi. Natoa oda, msujudieni malaika, msujudieni Adam, malaika wote wasujudu, wewe ukatae wakati uko katika zumra ya malaika. Ondoka kuanzia sasa, wewe ni nimekulaani.
Qala andhirni ila yaumi yub'athun, akamwambia Mungu mimi niweke mpaka siku ya kufufuliwa. Qala innaka minal mundharin, akamwambia umepata ulitakalo, tutakuacha mpaka siku ya kufufuliwa. Qala fabima aghwaytani, ya Rabbi, kwa kuwa umeshanidhibiti, umenifukuza kwenye rehema zako, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika njia yako nyofu. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, kisha nitawaendea mimi mbele yao nyuma yao. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Yani mbele, nyuma, kulia, kushoto, nitawazunguka hawa viumbe na hutopata wengi wenye kukushukuru. Katika aya nyingine, la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Akamwambia Mungu kwamba mimi nitawapamba katika dunia, nitawapambia mambo kwenye hii dunia hii na niwapoteze wote kwa pamoja isipokuwa waja wako wazuri tu. Allah akamwambia hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultan, hiyo njia usoiweza ndio njia yangu iliyonyooka, na hapo watapita waja wangu ambao wewe huna nguvu nao. Laman tabi'aka minhum, na yeyote atakayekufuata katika wao, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitakujazeni wingi sana katika moto wa jahannam. Ukhruj minha madhuman madhura, ondoka mbele yangu Ibilisi, kuanzia sasa ni mdhalilifu na wewe ni mnyonge mbele yangu. Na uko motoni, laha sab'atu abwabin min kulli babin minhum juz'un maqsum, kuna moto au milango ya motoni iko saba na kila mlango una vigawanyo vingine vya milango, tutakuingizeni nyinyi nyote wakosefu kule. Kwa hiyo akafukuzwa laanatullahi alayhi Iblis mbele ya rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu hana rehma za Mungu mpaka kiyama kitasimama. Haya mengi tumesimulia watukufu Islam. Kwa hiyo Nabii Adam Allah Subhanahu wa Ta'ala alilomfunza, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mungu kamfunza Nabii Adam majina yote, akatambua kila kitu. Hadhihi shajaratun, hadha jidarun, hadhihi shamsun, hadha qamarun, yani yote yale majina ikawa Adam ana uwezo wa kuyatambua. Malaika wakaekwa mbele ya vile vitu, Allah akawaambia niambieni vitu vyake. Twende katika tartili ya hizi aya Mungu anavyotusimulia vizuri. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kafunzwa kila kitu Nabii Adam, kila kitu. Thumma aradahum ala almalaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Mungu anawaambia niambieni basi na nyinyi majina ya vitu hivi, si mmesema mnajua, niambieni. Wakawa hawajui, lakini Adam alikuwa anajua. Adam katika maisha aliyowekwa, kana biwahdihi, kana bimufradihi, alikuwa yuko pweke sana. Yaduru huna wa huna, anazunguka huku na huku, wayastarih, anapumzika, lakini ndio yuko peke yake, na Allah kaona ule upweke. Faahbata Allahu alayhi an-nawm, Mwenyezi Mungu akampa usingizi Nabii Adam. Ndio mara yake ya kwanza Nabii Adam analala. Fanama, akalala. Na ndio maana zile aya waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, Mwenyezi Mungu kajalia usiku ni wakati wa kulala. Njoo katika Suratu Furqan uende ukazisome aya ambazo tunaambiwa usiku ni kwa sababu sisi tumewekewa tulale. Njoo katika Suratu Furqan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza vipi aya zinazothibitisha kwamba usiku sisi ni kulala, lakini utakuta watu wanahangaika bado usiku wanazurura, sijui kitu gani wanachokitafuta. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema.
Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau shaa laj'alahu sakina thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla libasan wan-nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas samai ma'an tahura. Mahalla shahid, wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla, ye Mwenyezi Mungu ndo alokujalieni usiku libasa, uwe ni vazi kwenu, yani usiku ni kama vazi, pumzikeni ndani yake. Wanauma subata, ndio maana yake kwamba usiku mupate kulala ndani yake kama vazi lenu hilo, lakini mchana iwe ndo sehemu ya shughuli zenu, mufanyi kazi na ardhi imedhalilishwa, hangaikeni muwe mnatafuta majukumu yenu ya kimaisha. Alam naj'al al-ardha mihada, Mwenyezi Mungu anasema hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko kwenu. Katika aya nyingine, litasluku minha subulan fijaja, ardhi tu hiyo mchana mzima hangaikeni. Waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, mchana maisha, usiku pumzika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu haditha ba'da salati al-isha, alikuwa hapendi story baada ya sala isha. Akisha kumaliza kuswali sala isha, mbio anakimbia nyumbani kwake, anakuja msikitini kabla sala isha. Anasema mwenye kusimulia, in ra'au ijtama'u, anapokuta sahaba zake wamekusanyika, ajalu, Mtume anaiwahisha sala ya isha. Wa in ra'au abta'u, akikuta wa in ra'a abta'u, akikuta Mtume wamechelewa, akharu, anaichelewesha swala ya isha. Watu wanakusanyika, sallu, wanasali. Falamma qada as-sala, akimaliza kuswali Mtume anainuka mbio nyumbani kwake, hataki hadithi nyingine wala story. Hivi ndio Mtume alivyokuwa, anakimbia nyumbani kwa ajili ya kupumzika na mambo mengine. Basi Nabii Adam akapumzika. Wakati amepumzika, fa akhraja Allah baina dhil'i Adama imra'atun hasanatu, Mwenyezi Mungu akamtoa mwanamke mzuri katika ubavu wa Nabii Adam. Falamma staiqadha Adamu min naumihi, Nabii Adam anaamka, faraa min amamihi imra'atun hasanatu, anamuona mbele yake mwanamke mrembo kweli kweli. Na kwa nini asiwe mrembo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake warembo ni wawili, Bibi Hawa pamoja na Mama Sara. Bibi Hawa ambaye ni mke wa Nabii Adam na Mama Sara ambaye ni mke wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hawa ndio wanawake ambao wamepewa ule uzuri wote, uzuri wote wamepewa hawa wanawake. Walikuwa ni warembo kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa nini asiwe mrembo Hawa? Na Mungu kamuumba mbele ya Adam. Adam alikuwa ni mzuri na Bibi Hawa alikuwa ni mzuri. Na wote wawili hawa khalaqahum Allahu situna ziraan, Mungu kawaumba wana mita 60 kwenda juu, walikuwa ni warefu kweli kweli kwenda juu. Na Mtume anasema mazalu yankusuna hatta al'an, ikawa bado watu wanaendelea kupungua mpaka leo. Yani watu wameumbwa wana ziraa 60, lakini wakaanza kupungua, wanapungua, wanapungua zile ziraa zao mpaka leo. Mpaka leo tumepungua pungua, hatuna dhiraa hizo nyingi, yani mita hizo hatufiki. Lakini tutafufuliwa siku ya Kiyama sote tukiwa tuko katika dhiraa 60 ambayo aliumbwa kwayo Nabii Adam. Sote tutaumbwa warefu siku ya Kiyama. Subhanallah. Na ndio maana kuna shekhe mmoja niliwahi kumsikia anasema watu wafupi hawaingii peponi. Watu wafupi wakaanza kulia msikitini, na sisi tunafanya ibada kumbe peponi hatuingii. Mwenyezi Mungu atakufufueni siku ya Kiyama mukiwa situna dhiraan, mumepewa nyinyi dhiraa 60 ya Nabii Adam alayhi salatu wa azka salam. Sote katika kimo kimoja, sote katika umri mmoja. Kama ni miaka 35, miaka 40, yani age yetu itakuwa baina ya miaka 30 na 40, hapa katikati ndio tutakuwa tuna age hiyo sote. Baba yako, mama yako, ndugu yako, mwanao, nyote mna age moja. Heshima itafanyika huko mbele ya safari. Nabii Adam anaamka, anamuona Mwanamke mrembo mbele yake. Mananti anamuuliza, wewe nani tena? Faqalat, mwanamke akasema, ana imraatun, mimi ni mwanamke. Akamuuliza, walima khuliqti, kwa lipi umeumbiwa? Faqalat, mwanamke yule akasema, litaskuna ilayya, ili wewe upate utulivu kutokamana na mimi. Wakaja malaika. Unajua kwamba malaika wao walikuwa wana itikadi bado kwamba wao wana elimu zaidi kumliko Nabii Adam. Walipofika kwa Nabii Adam wakamuuliza ili wapate kujua elimu yake aliyopewa na Mungu imefikia stage gani. Ni kweli ana elimu nyingi kama Mungu alivyomsifu? Akamuuliza malaika wakamuuliza Nabii Adam, man hiya, huyu ni nani? Man hadhihi, huyu ni nani? Faqala Adam, Adam akasema hiya Hawau, huyu ni Hawa. Malaika akamwambia lam takun Hawau min qabl, mbona palikuwa hapana Hawa hapo kabla? Wa hadhihi min hayatik, na huyu anaonekana amefanana na wewe kimaumbile. Faqala Adam, Adam akasema samaituha Hawau liannaha khuliqat min shay'i hai, nimemwita jina la Hawa kwa sababu kaumbwa kutokamana na kitu kilichokuwa hai, na kilichokuwa hai ni yeye Nabii Adam alayhi salatu wazka salam. Kwa hiyo mwanamke na sisi sote tuna nafsi moja, yani Mwenyezi Mungu ametuumba sisi nafsi moja tu. Allah ameiumba nafsi moja tu, lakini kwa nafsi hii akaletwa mwanamke, kwa nafsi hii ndio tukapatikana sisi sote tuliosalia hapa. Ushahidi wa haya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Suratul Nisa aya ya kwanza kabisa Allah anatuthibitishia, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu enyi watu aliyekuumbeni kwa nafsi moja. Sisi tumeumbwa kwa nafsi moja tu, nafsi yenyewe ni ya Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na kwa nafsi hii moja Mwenyezi Mungu akamuumba mke wake ambaye ndio Bibi Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na kwa sababu ya wawili hawa walioumbwa kwa nafsi moja ndio pakapatikana wanaume wengi, pakapatikana wanawake wengi kwa sababu ya wawili hawa, Adam na Hawa. Na ndio maana Allah katika aya nyingine anasema ya ayuhal insanu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waj'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, tumekuumbeni kwa baba mmoja na mama mmoja, Adam na Hawa. Waj'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, alafu tena baadaye tukakujalieni makabila mbalimbali, madhehebu mbalimbali, miji mbalimbali, malengo mujuane kwa mataifa yenu, kwa udugu wenu, kwa yote haya ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora si Mwajemi, mbora si Mwarabu, mbora si Mwafrika, mbora ni mcha Mungu tu mbele ya Allah. Allah hana mtu mwingine anayemtizama zaidi ya huyo mcha Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, Allah anamtaka mcha Mungu tu peke yake. Ndio ile aya akasema, ya ayuha nasu taqu rabbakum, muogopeni, mcheni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, kwamba yeye kakuumbeni kwa nafsi moja. Sasa ni yeye Bibi Hawa aliyetoka katika mwili wa Nabiyullahi Adam. Subhanallah.